Kwanza Yohana sura ya 3 nasoma mstari wa 6 hata ule wa 9. Biblia inasema, kila akaae ndani yake hatendi dhambi, kila atendaye dhambi hakumwona yeye wala hakumtambua.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya! Ninakusalimu katika jina la Yesu. Mungu wetu ni mwema, tunamshukuru sana, ametupa uzima kuifikia siku ya leo, ni neema yake tu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Basi chukua nafasi yako sasa vizuri. Andaa daftari lako, kalamu pamoja na Biblia. Uchukue machache kati ya mengi ambayo Roho wa Mungu atasema nasi asubuhi ya leo. Mungu awabariki sana wana Sinai. Meendelea kuwa baraka sana katika kuujenga mwili wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Ni wiki ya wana maombi kuhudumu kanisani. Ilianza Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, jana hiyo, leo ni Jumapili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wale ambao walikuwepo kwenye ibada ya kwanza wamekwisha pokea kitu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Tulisema ujumbe wa wiki hii kuanzia Jumatatu mpaka wa leo, tulisema ni wiki ya uponyaji. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wewe ambao umekuwa mwaminifu kwa kufunga, umekuwa mwaminifu kwa kuhudhuria vipindi, ibada za hapa ambazo zilikuwa zikiendelea ndani ya wiki, basi umepokea kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ujumbe wake unasema ya kwamba ni wiki ya uponyaji. Tumeendelea kumuona Mungu akiendelea kuponya, kufungua watu wake. Bwana Yesu asifiwe. Basi nishukuru madhabahu, baba yetu mchungaji na askofu wetu. Mungu amlinde na kumtunza huko aliko, alituaga tangu Jumapili iliyopita. Bwana Yesu asifiwe. Lakini basi mimi nishukuru tu kwa nafasi hii ambayo nimepata. Amen. Amen. Yuko Kigoma Kasangezi, mkutano unaendelea vizuri. Nimekuwa nikiongea naye. Roho wa Mungu anafanya kazi. Ponya, anaokoa, anafungua watu. Haleluya. Eden Gospel Singers wako pale Lazaba, wanaendelea na mkutano tangu juzi. Amen. Tuendelee kuwaombea, Mungu aendelee kutenda ishara na maajabu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amen. Basi naomba nikuletee somo la leo linalosema kwamba siku za mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Somo la leo asubuhi ya leo lina kichwa kinachosema siku za mwisho. Ndani ya Biblia imetaja siku hizi. Kuna aina nne za siku. Ya kwanza, siku ya Bwana. Siku ya Bwana. Ya pili, siku za mwisho. Ya tatu, siku ya mwisho. Siku ya mwisho. Ya nne, siku za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukiziangalia kama vile zinachanganya hivi, Lakini ndizo ziko hivyo. Amen. Siku ya Bwana, siku za mwisho, siku ya mwisho, siku za Bwana. Leo tutaangalia siku hizi, lakini kati ya hizo siku tutaangalia moja kati ya hizo nne. Bwana Yesu asifiwe. Baba, ninakushukuru kwa neema yako. Asante Mwokozi, tunaliinua jina lako. Wewe ni Mungu mtakatifu, umejaa utakatifu. Asante kwa wakati huu na saa hii Bwana. Nimesimama kulinena neno lako. Naomba Bwana usimame kama mwalimu. Roho Mtakatifu tufundishe, tupe kuelewa neno lako Bwana. Katika jina la Yesu nakemea kila nguvu za uharibifu, nguvu za kuzimu, nguvu za ibilisi, mapepo, majini, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti Bwana. Asante Mungu wetu, tunahitaji kula na kushiba mezani pako. Mungu ninakushukuru, utaanza nasi, utamaliza nasi. Asante kwa wana wako, kwa kanisa lako. Masikio ya ndani na macho ya roho vifunguliwe Yesu. Kwa jina la Yesu ninaomba nikiamini, Yesu Mwokozi wetu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Basi fungua Biblia yako katika kitabu cha Isaya, nabii mkubwa kati ya manabii wa Bwana. Kitabu cha Isaya, kitabu cha Isaya sura ya 4, tutasoma mistari michache. Kitabu cha Isaya sura ya 4, tutasoma mstari wa kwanza na mstari wa 4. Kitabu cha Isaya sura ya kwanza, sura ya 4 mstari wa kwanza na mstari wa 4. Somo letu liko hapo. Amen. Karibu mtumishi wa Mungu watu.
Tunasoma neno la Mungu linasema, na siku hiyo wanawake saba watamshika mtu mume mmoja wakisema, tutakula chakula chetu na kuvaa nguo zetu wenyewe, lakini tuitwe tu kwa jina lako, utuondolee aibu yetu.
Amen.
Mstari wa pili. Siku hiyo chipukizi la Bwana litakuwa zuri, lenye utukufu, na matunda ya nchi yatakuwa mema sana na kupendeza kwa ajili ya Waisraeli wale waliookoka. Tena itakuwa siku ya kwamba yeye aliyebaki katika Sayuni na yeye aliyeachwa ndani ya Yerusalemu ataitwa mtakatifu, yaani kila mmoja aliyeandikwa miongoni mwa hao walio hai ndani ya Yerusalemu. Hapo Bwana atakapokuwa ameuosha uchafu wa hao binti za Sayuni na kuisafisha damu ya Yerusalemu kati yake kwa roho ya hukumu na kwa roho ya kuteketeza.
Amen. Ishia hapo. Bwana Yesu asifiwe. Sura hii na mistari 6 tu inakwisha, lakini tumeishia mstari wa 4. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Nianze kusema kwamba hapa kwenye sura hii ya 4 kitabu cha Isaya ni nabii wa Mungu ambaye alitumiwa na Mungu, ambaye Mungu alisema naye juu ya taifa la Israeli kwa habari ya wana wa Israeli, wana wa Yakobo, kabila la Yuda, kwa maana ya Wayahudi waliokuwa tayari wamekwisha fika kwenye nchi yao. Yaani hapa tayari wapo kwenye nchi yao, sio utumwani tena, wala sio jangwani. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tayari wako kwenye nchi yao, nchi ambayo ilimejaa asali na maziwa, wameshaingia.
Na kila kabila katika kabila zile 12 za Israeli, kila mmoja alikuwa kwenye nafasi yake tayari, amekaa kwenye nafasi yake, ameshapewa nafasi yake, amepewa mashamba, amepewa kila kitu. Kwa hiyo hapa tayari wako kwao, wanaendelea kula matunda ya nchi ile ambayo Mungu alimwapia babu yao Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Bwana Yesu asifiwe, kwamba uzao wako utamiliki hapa, kwamba uzao wako utakaa hapa. Hapa ni baada ya kutoka utumwani. Kwa hiyo tayari wakati wanaendelea na maisha ya pale, wanaendelea kula na kunywa, neno la Mungu linasema wakamsahau Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa zile raha walizozikuta pale, kwa yale mafanikio, maana walikuwa wakipanda mavuno mengi, wakilima kidogo, yani mavuno ni mengi. Bwana Yesu asifiwe. Wakafanikiwa kwa mafanikio mema. Kwa hiyo kwenye sura hii na kitabu hiki cha Isaya, kwenye sura hii ya 4, tayari hawa watu wamekwisha muasi Mungu, na Mungu amekwisha ruhusu maadui kuwashambulia na kuwapiga. Tayari damu nyingi zimekwisha mwagika, watu wamekwisha kufa. Kwa sababu gani? Walifika mahala wakasahau kumtumikia Mungu, wakaiandama miungu ambayo waliikuta pale, miungu ya Waamori, miungu ya Wakanani, miungu ya Wagirigashi, miungu ya Wahivi. Wakati huo Mungu amekwisha waruhusu kwamba mtakapofika kwenye nchi ile msisaze hata kimoja. Wenyeji wa nchi ile mnatakiwa kuwaua wote, asibaki hata mmoja. Lakini wakati wanafanya vita hiyo, baada ya kuvamia hiyo nchi ili sasa wapate kuimiliki, wapo watu ambao waliwaacha, waliwakuta wanawake wazuri kwenye vita ile, walianza kuua, lakini wengine waliwaacha. Kwa hiyo wale walioacha tayari wana Mungu wao ambao walikuwa wanamwabudu pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi nitoke huko niseme ya kwamba nirudi hapa kwamba watu hawa tayari wamelewa na mibaraka iliyoko kwenye nchi ile ya Yerusalemu, wamekaa wamejisahau. Mji umeshajengwa, umekuwa ni mji mkubwa, mji ambao ni mkubwa, una mafanikio, una nini, una kila kitu ndani mwake. Bwana Yesu asifiwe. Wakamsahau Bwana, wakarudi kwenye miungu, wakarudi kwenye kuiabudu miungu, wakamsahau kumwabudu Mungu. Mungu akaruhusu mataifa mengine kuipiga Israeli, kuipiga Yerusalemu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa mkono wa Nebukadreza jeshi lake likatua kwenye nchi hii, likawapiga Waisraeli, likawapiga Wayahudi. Wayahudi wakauawa, wakafa watu wengi sana, na wengine wakachukuliwa mateka wakapelekwa utumwani Babeli. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo neno la Mungu linasema ya kwamba hapa, na siku hiyo wanawake 7 watamshika mtu mme mmoja wakisema, tutakula chakula chetu na kuvaa nguo zetu wenyewe, lakini tuitwe kwa jina lako, utuondolee aibu yetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kulikuwa na vita ndani ya nchi. Kwa hiyo wanaume wengi waliuawa, na wale ambao walikuwa wana nguvu kabisa waliwachukua wakawa watumwa wakawapeleka. Kwa hiyo nchi ikabaki sana, ilibaki sana na wanawake wengi waliokuwepo hapo. Haleluya. Haleluya. Anasema siku hiyo chipukizi. Sasa huu ni unabii wa kutokea kwa Yesu, wa kuzaliwa kwa Yesu, ambaye atakuja kama mfalme ambaye ataleta amani. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo niseme ya kwamba hawa watu baada ya kumwasi Mungu, Mungu akaruhusu mabaya yakawapata, wakapigwa, wakauawa, wakawa na shangaa jambo linalotokea, lakini ndivyo ilivyokuwa, kwa sababu ya hasira ya Bwana ilishuka. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya Bwana, siku za mwisho, siku ya mwisho na siku za Bwana. Haleluya. Kwa hiyo siku ya Bwana inaweza ikaja kwa mabaya au kwa mazuri. Kwa hiyo kwa mistari hii hapa, hii siku haikuwa njema kwao, ilikuja ni Mungu ambaye aliruhusu mabaya yaweze kuwafikia wakapigwa. Siku ya Bwana inaweza ikaja kwa mabaya au kwa mema. Kwa hiyo kwa hapa ilikuja kwa mabaya kwa sababu damu nyingi zilimwagika kwenye nchi hiyo ya Wakanani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kitabu cha Ayubu sura ya 2 mstari wa kwanza tunaziangalia siku ya Bwana. Siku ya Bwana ambayo ilikuja kwa ghadhabu kubwa na kuipiga Yerusalemu. Tena itakuwa ya kwamba yeye aliyebaki katika Sayuni na yeye aliyeachwa ndani ya Yerusalemu ataitwa mtakatifu, yani kila mmoja aliyeandikwa miongoni mwa hao walio ndani, walio hai ndani ya Yerusalemu. Na hapo Bwana atakapokuwa ameosha uchafu wa hao binti Sayuni na kuisafisha damu ya Yerusalemu kati yake kwa roho ya hukumu na kwa roho ya kuteketeza. Bwana Yesu asifiwe. Watu waliobaki ndani ya Yerusalemu walimlilia Mungu, wakamtafuta Bwana, wakalia, wakaomboleza, wakaomba toba, wakaomba msamaha. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akawasamehe, wakaitwa watakatifu, lakini ni baada ya kipigo na kuchukuliwa watu na wengine wamekwisha uawa kwa uvamizi ule wa jeshi hili baya la Nebukadnezar lilovamia taifa hili. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linaposema Sayuni inataja ni Yerusalemu hiyo hiyo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mlima Sayuni ina maana ni mji wa Yerusalemu. Kwa hiyo Mungu anasema atatakasa, atasafisha kwenye mji huo damu zilizomwagika, atasafisha, atatakasa, ili kuisafisha nchi, ili kuwasafisha watu. Kwenye kitabu cha Ayubu sura ya 2 tunakuta mashambulizi juu ya mtumishi wa Mungu Ayubu, namna ambavyo alishambuliwa. Kwa hiyo kwa siku hiyo haikuwa njema kwenye maisha ya Ayubu. Ilikuwa ni siku ya baraa, ilikuwa ni siku ya majuto na kilio. Alilia Ayubu asijue ni kwa nini yanatokea haya, ni kwa nini inakuwaje haya kwenye maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Maana kila alichokuwa nacho kwa dakika moja, kwa siku moja, kwa masaa kadhaa, vyote alivyokuwa navyo viliweza kwisha, pamoja na watoto waliokuwa nao. Siku ya Bwana, kwa hukumu, kwa mabaya au kwa mema. Siku za mwisho, siku za mwisho. Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza na wa 3, lakini Timotheo wa pili sura ya 3 na mstari wa kwanza utazipata siku za mwisho. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na siku za mwisho zilianza pale tu Roho Mtakatifu alipoachiliwa ndani ya maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku ya mwisho. Siku ya mwisho tunaipata kwenye Ufunuo sura ya 20 mstari wa 11. Ufunuo sura ya 20 mstari wa 11. Naomba tusome hii. Siku ya mwisho. Ufunuo 20 mstari wa 11.
Biblia inasema, kisha nikaona kiti cha enzi kikubwa cheupe na yeye aketie juu yake, ambaye nchi na mbingu zikakimbia uso wake, na mahali pao hapakuonekana.
Neno la Mungu linasema,
Nikawaona wafu wakubwa kwa wadogo wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi, na vitabu vikafunguliwa, na kitabu kingine kikafunguliwa ambacho ni cha uzima, na hao wafu wakahukumiwa katika mambo hayo yaliyoandikwa katika vile vitabu, sawasawa na matendo yao.
Endelea.
Bahari ikawatoa wafu waliokuwamo ndani yake, na mauti ya kuzimu zikawatoa wafu waliokuwamo ndani yake. Wakahukumiwa kila mtu kwa kadiri ya matendo yake. Mauti na kuzimu zikatupwa katika lile ziwa la moto. Hii ndiyo mauti ya pili, yaani hilo ziwa la moto. Na iwapo mtu yeyote hakuonekana ameandikwa katika kitabu cha uzima, alitupwa katika lile ziwa la moto.
Amen. Hii ndio siku ya mwisho. Hii ndio siku ya mwisho ya maisha ya mwanadamu. Yohana wa Ufunuo anaonyeshwa na malaika akiwa kwenye kisiwa cha Patmo, akachukuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Akachukuliwa katika maono, akaona kiti cha enzi kikubwa cheupe, na yeye aketie juu yake, ambaye nchi na mbingu zikakimbia uso wake, na mahali hapo hapakuonekana. Nikawaona wafu wakubwa kwa wadogo. Hii ni siku ya mwisho ambayo itakuwa ni siku ya hukumu. Kwa hiyo kila unachotenda, kila unachofanya, we mtumishi wa Mungu, Mkristo ambaye umeokoka, elewa kwamba kinaandikwa mbinguni. Kuna vitabu. Ndio maana nasema kwamba vikaletwa vitabu ni vingi, vikaletwa vitabu. Lakini kama kuna vitabu, kuna kitabu kingine kimoja, vikaletwa vitabu. Kwa kile unachosema ni cha upuuzi, ni cha uongo, ni cha kutukana, ni cha nini, pale kuna vitabu vinaandikwa. Yanaandikwa hayo unayonena, yanaandikwa hayo unayozungumza, yanaandikwa hayo unayofanya. Kwa hiyo hakuna kukataa, hakuna ubishi. Yupo malaika anayeandika siku ya mwisho. Hakuna msamaha tena, ni hukumu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo ni Yohana huyu wa Ufunuo anaiona siku ya mwisho, bado haijaja. Huu ni unabii wa siku ambayo itakuja, bado haijafika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mtakatifu, endelea kutafuta utakatifu, endelea kumtafuta Bwana, endelea kumtumikia Mungu kwa uaminifu, ili siku hiyo basi iwe ni siku ambayo itakuwa ni njema kwako. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni siku ya mwisho. Siku za mwisho nimesema kwamba zilianza pale Roho Mtakatifu alipoachiliwa. Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa kwanza na kuendelea. Lakini Yoeli naye alitabiri siku za mwisho. Yoeli sura ya 2 mstari wa 28. Ni pale tu Roho Mtakatifu alipoachiliwa ndani ya maisha ya wanadamu. Sasa wanadamu watembee na Roho Mtakatifu baada ya kumaliza Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu akaja ili kututia nguvu, ili kuliongeza kanisa, ili kutembea na kanisa, ili kuweza kuushinda ulimwengu. Nguvu ya Roho Mtakatifu iliweza kuingia kwenye maisha ya watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi nimesema katika siku hizi ambazo nimesema ziko nne, aina kuu nne tumeziangalia, nitasema moja. Bwana Yesu asifiwe. Siku za mwisho. Siku Za Mwisho. Tutaiangalia hii kwa urefu kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, tujitahidi kumtafuta Bwana, kumtumikia Mungu kwa uaminifu kabisa, kumtumikia Mungu kwa uaminifu, kwa sababu siku za mwisho ni siku za hatari sana katika maisha ya mwanadamu. Zitakapofika siku za mwisho zitakuwa ni siku za hatari. Na maana yale ambayo unapenda kutenda, yale ambayo umezoea kutenda hayatakuwa hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Zitakuwa ni siku za hatari. Zitakuwa ni siku za hatari. Bwana Yesu apewe sifa. Tuyaone mambo machache ambayo yatatokea katika siku hizo za mwisho. Tuyaone mambo machache ambayo yatatokea katika siku hizo za mwisho. Haya sasa tuanze kusoma Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza na wa pili. Siku za mwisho zitakapofika, watu watajitenga na imani. Siku za mwisho watu watajitenga na imani. Imani ya kumwamini Yesu Kristo itapungua. Karibu kusoma Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza na wa pili.
Biblia inasema, basi Roho anena waziwazi
Neno la Mungu linasema, Roho wa Mungu ambaye aliachiliwa kuliongoza kanisa ananena waziwazi sasa, sio kwa maficho
ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani, wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani, kwa unafiki wa watu wasemao uongo, wakichoma.
yakwa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Anasema basi Roho ananena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho ambazo ndio siku za mwisho, wengi watajitenga na imani, wakizisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Mstari wa pili, kwa unafiki wa watu wasemao uongo, wakichomwa moto dhamiri zao wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nyakati hizo, kwa siku hizo, watu watajitenga, wataikana imani. Kwa sababu gani? Maovu yataongezeka. Kumpenda Bwana hakutokuwepo tena. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo katika siku hizo za mwisho watu wataiacha imani ya Yesu Kristo na kuambatana na imani zingine na kufatana na imani zingine za uganga na ushirikina na mambo ambayo ni ya kishetani, wakizifata roho za mashetani ambazo zitakuwa zikiongoza dunia, ambazo zitakuwa zikiliongoza kanisa, wala sio tena Roho wa Mungu kuongoza kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo mtakatifu ambaye hayuko sawa mbele za Bwana anaitwa mtakatifu, lakini matendo yake ni ya ajabu. Ataikana imani, atamwacha Yesu, atafanya yaliyo ya kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu cha Timotheo hiyo hiyo sura ya 3 mstari wa kwanza. Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa kwanza. Mambo ambayo yatatokea katika siku hizo za mwisho. Ya kwanza, watu Wataikana imani ya Yesu Kristo, watamkataa Yesu.
Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa kwanza neno linasema, lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari. Maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana,
Ishia mstari wa 5.
wasiotii wazazi wao, wasio na shukurani, wasio safi, wasiowapenda wakwao, wasiotaka kufanya suluhu, wasingiziaji, wasiojizuia, wakali, wasiopenda mema, wasaliti, wakaidi, wenye kujivuna, wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu, wenye mfano wa utauwa, lakini wakikana nguvu zake. Hao nao ujiepushe nao.
Na amen. Ishia hapo. Bwana Yesu asifiwe. Siku za mwisho ni siku za hatari ambazo neno la Mungu limesema kwa Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 1 na wa 5, anasema lakini ufahamu neno hili, wewe mtumishi wa Mungu unayemfuata Yesu unaitwa mlokole, ufahamu neno hili, ulijue neno hili ya kwamba ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwa nyakati za hatari, maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe. Watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe. Na Yesu alisema pendaneni. Na Yesu alisema mpende jirani yako kama nafsi yako. Na alisema amri ya kwanza ni upendo. Katika amri zote kubwa zilizopo, ya kwanza upendo. Pende Mungu wako kwa mali zako na akili yako na nguvu zako na ufahamu wako. Na ya pili, mpende jirani yako kama nafsi yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa Timotheo huyu wa pili sura ya 3 anasema watu watakuwa wakijipenda wenyewe. Hakuna upendo wa kweli mahali hapo. Watu watakuwa wakiyapenda maisha yao wao wenyewe kwenye nyakati hizo za hatari. Maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha. Hakuna asiyependa fedha, lakini kuna namna ambavyo mtakatifu unatakiwa uwe ndani ya fedha. Bwana Yesu asifiwe. Neno Mungu linasema, na Sinai huwa wana wimbo huo kwamba Yesu moyoni, fedha mfukoni. Sasa siku hizi imebadilika. Yesu mfukoni, fedha moyoni. Kwanza pesa, halafu Yesu baadaye. Yamegeuzwa hayo. Kwanza Yesu, halafu fedha baadaye. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo watakatifu tunatakiwa kwanza Yesu moyoni, halafu fedha baadaye. Maana fedha ziko katika ulimwengu na ulimwengu unapita na mambo yake. Kila kitu kilichoko kwenye ulimwengu kitapita, pamoja na hizo fedha, dhahabu zitapita, lakini sio huyo Yesu uliye naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo anasema watu wenye kupenda fedha wako tayari kuikana imani kwa ajili ya fedha, wako tayari kuwaua ndugu kwa ajili ya fedha. Na leo hii tunaona ndugu na ndugu wanauana kwa ajili ya fedha, kwa ajili ya mali, kwa ajili ya vitu ambavyo leo vipo na kesho havipo. Leo navyo lakini kesho unaweza usiwe navyo. Unamuua ndugu yako, unamuua jirani yako, unamuua mtoto wako, unamtoa kuwa kafara, unamuua mke wako, unamuua mpenzi wako kwa ajili ya fedha. Lakini neno la Mungu linasema vitapita hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Siku za mwisho zitakuwa ni siku za hatari. Wenye kujisifu, hujisifu kwa mambo yao. Haleluya. Wenye kiburi, wenye kutukana, Wasaliti, wasiotii wazazi wao, wasio na shukrani, wasio safi, wasiopenda wakwao, Wasiotaka kufanya suluhu, wasingiziaji, wasiozuia, wasiojizuia, wakali, wapenda, wasiopenda mema, wasaliti, wakaidi, wenye kujivuna, wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu. Katika siku hizo, haya mambo tayari tuko nayo leo. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu limesema, mtakatifu, fahamu neno hili, usikumbwe na mambo haya. Haleluya. Ili siku ile ya Bwana itakapofika, basi usimame mbele ya kiti cha hukumu na jina lako liandikwe kwenye kitabu kile. Maana mwisho alisema, na mtu yoyote asiyeonekana ameandikwa katika kitabu kile, basi ujue alitupwa jehanamu. Tulipasoma hapo kwenye Ufunuo sura ya 20. Haleluya. Tumalizie jambo la mwisho, mambo ambayo yatatokea katika siku za mwisho. Mambo ambayo yatatokea katika siku za mwisho. Watu watakuwa watu wa kudhihaki. Siku za mwisho watakuwa ni watu wa kudhihaki. Dhihaka. Hivi dhihaka ni nini wanafunzi? Dhihaki. Mtu anaposema ya kwamba aise walinidhihaki au walimdhihaki, anakuwa amesemaje? Au neno lidhihaki lina maana gani? Wanafunzi, ni darasa jamani. Amen. Dhihaki. Hamna anayeweza kujaribu. Watakuwa ni watu wenye kudhihaki. Basi endelea kulifikiria jambo hilo. Bwana Yesu asifiwe. Fungua kitabu cha Yuda mstari wa 17 na wa 18. Fungua kitabu cha Yuda mstari wa 17 na wa 18. Watakuwa ni watu wenye dhihaka, watu wenye kudhihaki. Siku hizo za mwisho tumeona watu wataikana imani. Tumeona ni watu ambao watajipenda wenyewe. Lakini neno lingine, watakuwa ni watu wa kudhihaki. Yuda mstari wa 17 na wa 18. Karibu.
Biblia inasema, basi bali ninyi wapenzi,
Neno la Mungu linasema, ninyi wapenzi, wapenzi katika Yesu Kristo,
yakumbukeni maneno yaliyonenwa zamani za mitume wa Bwana wetu Yesu Kristo, ya kwamba waliwaambia ya kuwa wakati wa mwisho watakuwako watu wenye kudhihaki, wakizifuata tamaa zao wenyewe za upotevu.
Amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mathayo 27:27. Mathayo 27:27. Unaweza ukasoma mstari huo. Mathayo 27:27. Neno la Mungu linasema, amen. Ndipo Mathayo 27:27.
Ya Pilato.
Wakamtandikia koti kijivu, wakamvua nguo, wakamvika vazi jekundu, wakasokota taji la miiba, wakaiweka juu ya kichwa chake, na mwanzi katika mkono wake wa kuume. Wakapiga magoti mbele yake, wakamdhihaki wakisema, "Salamu, Mfalme wa Wayahudi." Kisha wakamtemea mate, wakautwaa ule mwanzi, wakampigapiga kichwani. Walipokwisha kumdhihaki, wakalivua lile vazi, wakamvika mavazi yake, wakamchukua kumsulubisha.
Naweza ukaishia hapo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yuda 17:18 nasema, bali ninyi wapenzi, yakumbukeni maneno yaliyonenwa zamani na mitume wa Bwana wetu Yesu Kristo, ya kwamba waliwaambia ya kuwa wakati wa mwisho watakuwako watu wenye kudhihaki, wakizifuata tamaa zao wenyewe za upotevu. Bwana Yesu asifiwe. Siku za mwisho watu watakuwa wenye kudhihaki, wakizifuata tamaa zao wenyewe, wakiyafata mambo yao, wakigeukia njia zao. Tumesoma Mathayo 27:27. Yesu tayari anakaribia kusulubishwa, wako wanamtesa, anapata mateso makali, kamvua nguo, wakamvika mavazi yao, wakasokota taji ya miba wakamvika, wakampa na mwanzi mkononi. Neno wa Mungu nasema walikuwa wakimdhihaki, e mfalme wa Wayahudi, e mfalme wa Wayahudi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ni siku ambazo ni za hatari. Watu watafanya maovu, watu watafanya mabaya mbele za Bwana. Itafika sasa mwisho, Mungu atachukia na kughadhabika na kuweza kuachilia mapigo juu ya nchi, kuachilia mabaya juu ya nchi, kwa sababu uovu huu ambao utatendeka kati ya watu utakuwa ni mkubwa na Mungu atachoka kuvumilia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo usishangae hata watakatifu kuona uko naye kanisani, lakini uko mtaani ana chupa ya bia, anatembea na bia. Yaani anafanya kile ambacho kiangalia unasema jamani, hata huyu. Ni siku za mwisho. Watu wataikana imani. Watasema tumemsubiri Yesu anakuja mpaka lini? Mbona harudi? Watu watageukia mambo yao wenyewe, watamwacha Yesu. Kinasema itakuwa ni watu ambao ni wenye kudhihaki. Bwana Yesu asifiwe. Nimefika mwisho wa somo. Nimefika mwisho wa somo hili. Mungu akubariki sana. Amen. Amen. Kwa hiyo katika vipindi hivyo vinne au siku hizo nne tumeiangalia moja ambayo inasema ya kwamba siku za mwisho. Lakini kuna siku ya mwisho ambayo tumeiangalia tukasema ni siku ambayo tayari Yesu atakuwa ishawachukua watu wake. Tumefika kwenye hukumu. Amen. Tukaangalia siku za Bwana na siku za mwisho ambayo tumemalizia kwa hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Karibu kwa maswali. Niliacha swali moja kwenu, lakini karibu kwa maswali wewe ambaye una swali. Ni muda wa maswali, tuko darasani. Basi mtumishi wa Mungu Tilo, karibu.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwalimu, mimi nataka niulize swali, kuna sehemu sijaelewa. Nikisoma katika kitabu cha Warumi 14 mstari wa 11, nitasoma ili
Warumi 14 mstari wa 11. Maswali. Warumi 14
mstari wa 11.
mstari wa 11.
Biblia inasema hivi: kwa kuwa imeandikwa, kama niishivyo, anena Bwana, kila goti litapigwa mbele zangu na kila ulimi utamkiri Mungu. Sasa swali langu ni kwamba umesema siku ya mwisho kuna watu watahukumiwa, na hapa Biblia inaweka wazi kwamba watu wote watamkiri Mungu. Hakutakuwa na mtu ambaye hajamkiri Mungu, na kila goti litapigwa kwamba wewe ni Mungu. Sasa huyu atakayehukumiwa ni nani ambaye yeye atakuwa hajamkubali Mungu? Kati Biblia imeweka wazi kwamba kila mtu atamkubali Mungu, atasema wewe ni Mungu. Sasa atakayehukumiwa hapo ni nani? Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Atakayehukumiwa hapo ni nani? Neno la Mungu limesema kwa kila imeandikwa, kama iishivyo neno la Bwana, kila goti litapigwa mbele zangu na kila ulimi utamkiri Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, tuko darasani. Tupo darasani hapa. Nani anaweza akajaribu kujibu swali hili? Nani anayehukumiwa hapa? Ikiwa kwamba Biblia imesema kila goti litapigwa na kila ulimi utakiri ya kwamba Yesu Kristo ni Mungu.
Yesu, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Labda tunijaribu kidogo hapo mchungaji anaposema kila goti litapigwa na kila ulimi utakiri ya kwamba Yesu ndiye Bwana. Swala la kukiri na kila goti kupigwa ni watu wote tu watafanya hivyo kwa sababu yeye ndiye Mungu. Hapo hukumu bado haijatolewa ya watu kwa matendo yao vile ambavyo wameishi duniani, lakini hukumu itatolewa pamoja na kukiri. Yaani watu wote, kuna watu leo hawaamini, yuko tayari umkate panga afe, lakini haamini kama Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Haamini hivyo kwamba Yesu ni Mungu. Kwa hiyo hiyo siku wataamini, kumbe wewe ndiye Mwokozi, kumbe wewe ndiye ulikuwa Mungu. Watu wote watakiri. Kuna watu leo kutamka kwamba Yesu ni Mungu, atamke anasema hiyo ni dhambi kwake. Lakini siku hiyo watatamka kwamba kumbe wewe ndio ulikuwa Mungu. Lakini sio kana kwamba kutamka hivyo ndio kuokolewa kwao, hapana. Kuokoka tunaokoka sasa tukiwa hivi wazima na tunajitambua na kumkiri Yesu kwa Bwana Mwokozi wa maisha yetu. Lakini siku hiyo kila ulimi utakiri, uwe mpagani au kuwa na dini, ulikuwa na dini, siku hiyo utasema huyu ndiye alikuwa Mungu.
Amen.
Na hukumu itafuata baada ya hapo. Kukiri huko hakutamfanya mtu aingie mbinguni. Utahukumiwa tu kama ulikuwa mlevi, ulimkataa Yesu, utaenda jehanamu.
Amen.
Hata ule wa 9. Waraka wa kwanza Yohana sura ya 3 nasoma mstari wa 6 hata ule wa 9. Biblia inasema, kila akaaye ndani yake hatendi dhambi, kila atendaye dhambi hakumwona yeye wala hakumtambua.